Yaani kama Polepole alikuwa yuko Tanzania, atakuwa alikuwa anafanya mambo ya kitoto sana, yaani sana sana, yaani atakuwa yani unachezea kwenye mdomo wa simba ambayo ina njaa. Yaani kama Polepole atakuwa alikuwa yuko Tanzania, na kama kuna ndugu yoyote wa Polepole alikuwa anajua kama Polepole yuko Tanzania au kama alikuwa yuko nje karudi Tanzania akamkubalia kwamba ndugu yangu njoo, huyo mtu hakumtaka hata kidogo. Yaani huyo mtu hakumtaka hata kidogo, hata kidogo. Tanzania tunaona matekaji kila siku, mtu anachukua kwenye basi, yaani kwenye basi mtu anachukuliwa tu hivi hivi. E, yaani hapo hapo tu na nini nini nini, mahakamani mtu anachukuliwa hivi hivi mahakamani, mahakamani watu wanaona hivi, watu tu wacha, anachukuliwa hivi, anaingizwa kwenye gari, watu wanaangalia hivi. Sasa mtu kama Polepole sio mtu akwa, yani I don't think so, yani kama naota, yani kama Polepole na ujanja wako wote, kama ulikuwa huko Tanzania kweli ndugu yangu, yani kama ulikuwa huko Tanzania ndugu yangu, ulikuwa unacheza na game ambayo iko wrong. Hukutakiwa. Hawa watu na wajua, wakina Abdul, wakina Samia, wakina Kikwete. Kikwete ana mnyororo si wa nchi toka kipindi cha Nyerere. Unafikiri ni wa nchi? Huyu anatakiwa ni kukamatwa tu na wanajeshi na kumalizwa na Samia na kufata genge lao lote, akina Abdul yao wote, wakina nani, wakina Ridhiwani, halafu bila kumwacha huyu mkuu wa mkoa. Ukija tena na huyu nani wa Zanzibar, rais wa Zanzibar anakulaga anapuliza. Yaani rais wa Zanzibar ni mjanja, anafanya vitu kwa akili ya hali ya juu sana, anafanya vitu vya ajabu sana, na anamaliza watu chini chini sana, lakini anapuliza, anafanya afa anatulia, anapuliza kimya kama sio yeye. Bonge la jangili kudadeki, unaona tu mimi anatoka sometimes bila hata kuvaa saa kama zezeta, lakini bonge la jangili wa watu.